Hili kwanza limekaa kihovyo hovyo tu kama ambavyo mlilianzisha, sijui nani alilianzisha, ni jambo la hovyo tu. Bernard Morrison, taarifa imetoka asubuhi, mchana sisi tulikuwa naye kwenye press conference pale ile ya kuelekea mchezo wa Rivers, alikuwa ndio mchezaji aliwakilisha Young Africans kwenye press conference. Sheikh, tena mtu tumhujumu kwamba anataka kutuuza tumpeleke tena kwenye mkutano wa waandishi wa habari. Zilianzisha, lakini tunajua zilianzishwa kwa lengo tutakutoa mchezoni. Ndugu yangu Bernard Morrison yuko fit, ametua hapa. Yuko hapa. Amepita hapa. Mazoezi ya mwisho tuliyofanya kwenye uwanja wa mchezo siku ile tunaelekea siku moja kabla ya mchezo, alipata minor injury ya msuli wa paja. Sasa benchi la ufundi, unajua ukiangalia na timetable yetu mwezi wa tano, ndugu yangu, ni mwezi ambao una michezo mingi muhimu. Mwezi huu wa tano una mechi zetu za kuamua ubingwa wa ligi kuu, una mechi za kutupeleka fainali ya Azam Sports Federation, una mechi za nusu fainali ya kombe la shirikisho la CAF, lakini pia fainali, mchezo wa kwanza wa CAF unapigwa mwezi huu. Sheikh, nafuatilia mpaka fainali, ujue sasa tunataka kuishia hapo ujue. Fainali pia itapigwa. Kwa hiyo huu mwezi unahitaji kulinda wachezaji wako, utimamu wao wa mwili. Mtu kapata minor injury, huna haja ya kumriski akacheza alafu akaumia zaidi ukakosa kumtumia michezo inayofuatia. Kwa benchi la ufundi kashauriana naye, bwana wewe pumzika, tutakutana Dar es Salaam, hacha huu mchezo wacheze wengine. Na namna ambavyo tumejenga vizuri timu yetu, wamecheza wengine tupata matokeo mazuri. Kwa hiyo taarifa sio taarifa za hovyo tu, zilianzishwa kwa misingi ya kutuvuruga, lakini sisi tuko imara sana, ndio maana tuliziona tukazipuuzia, wala hatukutaka kudili nazo.